Nataka nikuombee. Yesu yuko hapa, amekutembelea, anataka akutoe kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa baraka, ninasimama mbele za uso wako e Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya huyu mtu ambaye ananitazama sasa hivi. Mungu, kwamba ananitazama maana yake ana imani, na umesema umemgawia kila mtu kiasi cha imani. Jehova Mungu wa baraka, ninasimama kama mtumishi wako ambaye Mungu umenichagua wakati huu kuweza kusimama na kuomba kwa ajili ya huyu mtu. Bwana, umesema sisi ni wapatanishi, umetupa huduma ya upatanisho. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya huyu mtu kwa sababu ya tabia ambayo alifanya ya kwenda kwa waganga. Alikuacha wewe akaenda kwa mganga. Mungu, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu ya manunguniko. E Mungu, wewe hupendi manunguniko. Ndio maana wana wa Israeli hawakufika kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya manunguniko. Mungu wa baraka, ninatubu kwa ajili ya manunguniko. Ile damu ya Yesu, damu yako ya thamani ambayo inanena mema, ikanene mema kwa mtu huyu e Bwana. Ninaposimama kuomba kwa ajili yake Bwana, asante maana wewe Mungu ni mtakatifu. Asante kwa maana Mungu damu yako inanena mema. Damu yako inanena mema asubuhi, damu yako inanena mema mchana, damu yako inanena mema jioni, damu yako inanena mema usiku wa manane na kila wakati e Bwana, ikanene mema e Bwana. Usihesabu ile dhambi, usihesabu yale makosa ambayo alifanya, usihesabu zile ruti za waganga, usihesabu yale mambo ambayo alikuwa amemvunja moyo e Bwana. Labda alikuwa ameshakata tamaa, mwingine ameisha acha. Namuona mtu ambaye ameacha hata kwenda kanisani kabisa. Namuona mtu ambaye ameacha kabisa kusali, anaona kama haiwezekani, maana ameombewa muda mrefu. Niko nimesimama mahali hapa nikiomba toba kwa ajili yako. Ninaomba Mungu urehemu, ninaomba Mungu usamehe, ninaomba Yesu utakase. Takasa mtu huyu ya Mungu ambaye ametune in sasa hivi kusikiliza mafundisho haya, kusikiliza maombi haya. Ninaomba Bwana umsamehe na umtakase na umrehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kinyume na we pepo uliyekaa kwenye biashara ambao umeifukia na kuizamisha kule makaburini katika jina la Yesu Kristo. Si tu kwamba umeiweka makaburini, lakini umeifanya hiyo biashara kuwa makao yake makaburini. Ninakataa, ninaitoa kwenye hiyo makaburi, naitoa hiyo biashara kwenye makaburi, naitoa hiyo biashara kwenye makaburi, na mtoa huyo mtoto ambaye amefungwa kwenye ufahamu wake kwenye hayo makaburi, anainuka saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaitoa hiyo ndoa ambayo imefungwa kwenye makaburi, nguvu ya kaburi. Yesu anayo nguvu ya kaburi, ndio maana alifufuka kwenye yale makaburi akatoka yu hai Yesu. Nami naachilia uhai kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo umaskini ambao umekukumba, kwenye hiyo nyumba. Ninaona nyumba ambayo imejengwa lakini haiishi, imekaa muda mrefu lakini haiishi. Naiona hiyo nyumba, naona ikiwa juu haijawekwa chochote, haina makenji, haina bati, madirisha yako wazi, milango iko wazi, yani hata huyo mtu na imechakaa. Mtu huyo ameshakata tamaa kwa sababu hana fedha. Ninaachilia breakthrough kwenye hilo eneo la uchumi. Huyo shetani, wewe shetani ambaye umekamata fedha zake, umekamata uchumi wake, umeuzika makaburini, umeuzika makaburini, ninautoa saa hii katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiona huduma yako wewe dada ambaye ni mwimbaji mzuri. Naiona huduma yako wewe kaka ambaye una struggle kwenye kwa kanisa na unataka kukimbia na pengine umeisha kimbia. Usikimbie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu leo amekutafuta, amekufuata nyumbani kwako. Hiyo huduma ambayo imefishwa, unafanya kazi kwenye eneo ambalo hilo eneo ni makiti cha enzi cha shetani. Hilo eneo la anga limefunikwa na nguvu za giza. Ninafunua hiyo nguvu za kuzimu, ninapiga hizo nguvu za giza, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Huyo pepo ambaye amekuwekea uvimbe, namuona mtu ambaye amewekewa uvimbe ndani, ni kama uvimbe kabisa. Wamesema, daktari amesema ni uvimbe, inabidi ufanyie operation. Sikiliza, huo uvimbe unaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ni roho iliyojificha, imefanya kama uvimbe, imefanya kama uvimbe, na daktari amesema ni uvimbe, hutafanyiwa operation. Na kataa hiyo operation, na kataa hiyo operation, na kataa hiyo operation. Wewe ambao umelala kitandani, wamesema utakufa, hautakufa, hautakufa, labda ni ugonjwa wa kupumua wa siku hizi, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Natoa na kutoa kwenye hizo makaburi, na kutoa kwenye hayo makaburi. Wewe pepo, toka, achia, toka, achia, achia familia, achia familia, achia familia, achia baba, achia baba ambao umemwekea roho ya ulevi, roho ya uzinzi, roho ya kuchukia familia yake. Achia hiyo pepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia huyo mtu ambaye namuona kijana ambaye ameathirika na pornography. Akipata pesa kidogo anaingia kwenye mtandao anaangalia pornography. Na kataa hizo roho za pornography katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ni pepo amejificha, amekaa ndani yako, anaondoka sasa hivi. Mwachie huyo mtu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unamfungua, unamwachia, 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 toka na uachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia amani. I decree and declare peace in your home in Jesus name. In Jesus name I decree and declare peace. Let be there peace in Jesus name. Kwa jina la Yesu Natamka amani kwenye kazi yako. Natamka amani kwenye ndoa yako. Natamka amani kwenye eneo lako la kazi. Natamka amani kwa familia yako. Natamka amani kwenye biashara yako. Natamka amani kwenye hiyo kazi. Wewe ambaye wamekuzuia promotion yako kwa muda mrefu, natamka amani. Amani manake mafanikio, manake ulinzi na utoshelevu. Natamka utoshelevu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I decree peace in Jesus' name. No matter where you are right now, no matter where you are living right now, no matter what is your condition, no matter what is your history, no matter where you come from, whether you are black or white, whether you are Tanzanian or Nigerian, whether you are black, whether you are white, whether you are whatever, you are yellowish, you are blue, wherever you are, Jesus is for all. He came for you and me, for all of us. Haijalishi wewe ni Muislamu, ni mtu wa dini, mimi si mtu wa dini. Haijalishi wewe ni dini gani, ni Muhindu. I'm declaring peace in your home in Jesus' name. Inuka na uende. Inuka na uende. Hiyo miguu ambayo inawaka moto inakuachia sasa hivi katika jina la Yesu. Hizo joint ambazo zinakusumbua zinakuachia sasa hivi katika jina la Yesu. Hicho kichwa ambacho kinakusumbua, tumbo, mgongo unaokusumbua unakuachilia katika jina la Yesu. I decree peace. Thank you Jesus. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki. Simama na uende. Anza kujitamkia mema. Na kama hujaokoka, rudia maneno haya. Bwana Yesu, niko mikononi mwako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni wa kwako. Naamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Ninaamini ya kwamba alinifia, nami nimetakaswa, nimekuwa mpya katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa uamuzi mzuri ambao umechukua. Mungu akubariki kwa imani kubwa ulionayo mpaka umefungua na umesikiliza. Endelea kusimama imara. Yamekwisha. Simama imara, songa mbele na Mungu akubariki. Kama utahitaji kunifuatilia zaidi na kutaka kujua zaidi kwa habari ya huduma yetu, huduma yetu iko maeneo ya Kinyerezi, karibu na kwenye shule ya Nursery School, shule ya Nursery ya Good Faith. Na kama unatokea sehemu yote unayotokea, labda unatokea mjini, unatokea Temeke, unatokea wanaopita ile njia ya Gongo la Mboto, unashukia kituo kinaitwa Kituo Kipya, unakuja mpaka Madiba, utaona kuna bodaboda, utaulizia kuna shule hapa ya ile shule ya Good Faith, watakuonyesha. Lakini pia ya Good Faith. Lakini pia kwa mtu ambaye anatokea Ubungo na maeneo mengine na Mbezi, ukifika Kinyerezi unaweza ukachukua bodaboda yako ukaja mpaka eneo la Kinyerezi Kichangani, au kaulizia nataka nifike mpaka Madiba, ama ukanipigia mimi mwenyewe kwa namba 0677888476 au kwa namba nyingine ya Airtel 0786666563. Naitwa Pastor Alex. Usiache kufika na kuabudu pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube utatupata kwa PastorAlexOfficial. Kwenye Instagram unatupata kwa Pastor Alex, lakini pia kwenye page ya Facebook unatupata kwa jina la Christ Image. Sisi ni sura ya Kristo. Pastor Alex, Mungu akubariki.